You know, mimi ni Riaga mwenyewe guys. And the reason why niko hapa manze, jana tulikuwa hapa hivi na leo tumerudi hapa hivi cause tumetoka tumerauka kwa street tukakosa Fei place tulimuacha jana. So fortunately or so unfortunately, kumbe mamake alishamuendea akamleta hapa hivi. So si tunataka tu kusikia from her mother and everything. Si ndio Bosco?
Kabisa.
Yeah. So mom, Fei anaendelea aje so far?
Fei sioni kama ako mbaya sana, lakini bado sio mzuri. Najua nimeitwa nikaambiwa Fei ako huko juu ati anakunywa maji chafu. Hata nilishangaa sana mpaka nimenunua hii maji. Nashindwa kwani ako na kiu gani? Anakunywa maji ya chini ile ilinyesha juzi. Sasa watu walishangaa ni nini inasumbua Fei. Unajua huwezi enda ukiambia kila mtu nini. Nikaenda nikamchukua, nimemleta hapa kwa nyumba. Hata naona ni kama sijui ni fever ako nayo ama ni nini, sijui alinyeshewa na hiyo mvua yote. Sasa ndio nimemleta hapa nimwangalie angalie. Sasa sijui nini.
Mama, si jana vile tulikuwa tumekuja hapa tulipata unatengeneza mtoto wako, kwani ilifika aje?
Sasa hata ninyi mnaniuliza maswali zingine za zenye hata hazieleweki. Nafikiri nilifikiria ninyi ni watu wa Mungu. Sasa mnaniuliza maswali gani haya ambayo kwani ninyi hamuoni vizuri kwamba Fei vile anakaa? Eh, si mlikuja hapa na pasta? Eh? Sasa hata kama nilikuwa namtengeneza, sioni kama hizo vitu ilisaidia, sioni kabisa. Sasa mimi hata ile kitu ninaona sijui hata naona ile kitu imemsaidia ni kama ni huyo pasta mlimletea hapa.
So unaona mam, tabia like badala uamini kwa Mungu, wewe unaamini kwa vitu zako mam, unaona? So haukuwa unatutaka sahii, at least unatutaka. So far Fei anaendelea aje? Cause mi hata naona bado nikaa na freeze freeze hapo ndani.
Nimesema naona ni kama ako na fever, lakini mi naamini Fei atasikia vizuri, sababu naye nimeamini Mungu yuko.
Anatetemeka.
Si niliwaambia hizo maneno, mimi nimewachana nazo na nimeona afadhali mimi nikae karibu na Mungu. Kama sasa hizo maneno zitaweza cost mimi mtoto wangu nimependa hivi, siwezi nikakubali. Afadhali niwache hayo yote, hizi vitu zote ni za dunia.
Na huyu ni nani? Cause huyu mi sikumwacha hapa.
Huyu ni dada yake amekuja, na yeye amepata Fei anakaa namna hii, na hata yeye ako na huzuni sana, juu hata tulienda kumchukua na yeye.
Unaitwa nani?
Naitwa Abigail.
Unaitwa Abigail.
Mm.
Huyu ni sister yako mwenye unamfuata?
Mm. Mm.
Na mi tangu nianze kukuja hapa sijawahi kuona. Kwani unakuanga wapi?
Niko shule campus.
Campus
Mm.
Huyu ako first year.
Shule gani hiyo?
KU.
huko KU.
Okay, hiyo.
Mm.
Sasa unaona vitu mamako amefanya zikafanyikia okay, mamako amekwambia nini shida ya sister yako?
Sasa si hizo vitu tulimaliza. Sasa mbona mnataka huyo mtu? Muone huyu mtoto ako traumatized juu ya dada yake. Eh?
Hapana, si tumeuliza tu swali.
Unajua makosa ikishafanyika, ishafanyika.
Tumeuliza tu.
Sasa kurudi kumuongezea maneno ingine, eh?
Oh, yeye hajui kitu.
Ya, sasa atajuaje? Si amekuja amepata dada yake, hata vile tu aliingia tu hivi. Simu napigiwa hapa na sasa mimi mwenye najulikana hapa. Naambiwa Fei ako huku kwa barabara ni nini? Fei anakunywa nini? Maji chafu. Hata mtoto amewachanisha.
Hiyo nani alikuambia mama?
Eh? Nimepigiwa simu, si niko na marafiki huko nje, si hao watoto wanajulikana.
Okay.
Eh? Sasa mimi nikatoka, nimekimbia na huyu. Sasa huyu kufika huko anaona dada yake.
Mm.
Sasa bado mnataka tu bado kumuongezea machungu ingine.
Hapana, umejua unafaa kumwambia kitu ina okay, Abigail amekwambia nini shida ya Fei ama nini imemfanyikia?
Ni ile tu kuuliza.
Mimi nimemwambia tu Fei ni mgonjwa.
Nasikia ni kama mnapiga nduru.
Fei, wachana hao watoto nduru.
Ati Fei,
Nyamaza tu, hawafiki vizuri, nyamaza.
Nasikia ni kama watu wanapiga nduru.
ati tunapiga nduru, hajapona kwani? Fei mambo? Fei,
Wachana na Fei.
Fei, Fei.
Achana tu na yeye
Kama watu wanapiga nduru.
Wacha kunisumbua.
kwanza, achana tu na yeye kwanza.
Huyu eh?
So madhe, sasa tuko hapa tumekuja cause tulikuwa tunafuatilia hiyo huyu Fei tuone ako wapi, but so tumepata ako hapa ndani. So mi nataka tu at least uambie huyu mtoto wako Abigail Kitu ilifanyikia Fei na kitu ulikuwa unajua boy anaitwa Alan?
Namjua.
Ni nini?
Ni bwana ya Fei.
Ni bwana Fei. Okay, madhe, so waambie Abigail kitu ilikuwa inafanyikia Fei.
At least kidogo ajue.
Ajue. Ama amekwambia Fei wachawi wamemroga ama nini?
Hapana.
Hakuniambia kitu yoyote, lakini kutokana na sister yangu nimesikia ni kama mamangu sahii anafanya vitu zenye si mzuri.
Wewe nyamaza. Nani umesikia nani anasema mimi nafanya vitu sio mzuri? Eh?
Nimeambiwa.
Sasa watu wako huko nje ndio unasikiza ama utaamini mama yako?
Lakini maka unafanya hivi Fei hufanyi vizuri.
Sasa mimi nafanyaje Fei? Eh?
Sikia mkipiga kelele.
Unamuumiza.
Sasa wewe ndio nakuambia wacha kusikiza watu huko nje. Unasumbua Fei.
Si lakini mam si amesikia kitu ya ukweli hata kama
Eh?
Wewe umesikia wapi Abigail?
umebadilika,
Sasa yeye anatoka huko akisikiza maneno za wamama.
Madhe, acha tu aniambie, acha tu aniambie.
Eh?
Hata wewe pia utaconfess tu yako.
Hapana, hapana.
Umesikia wapi Abigail?
Wachaneni na Abigail. Abigail, acha maneno mingi. Hizi vitu zitakusumbua.
Abigail, tuambie tu, tuambie tu. Na kama umejua zingine utuambie pia.
Mi nimesikia tu na watu huku nje ati mamangu sahii anajihusisha na uchawi mingi. Na sijui hadi alianzia wapi. Sasa ona venye sister yangu ako, hii yote ni juu yake.
Hii maneno imeisha Abi. Zile vitu zimetendeka zishatendeka. Yaliyopita tuachane nayo. Eh?
hata kama tunaachana nayo lakini ni poa
Hizi ni vitu
Lakini umejua
akijua.
Abi, sikiza.
inakuanga poa.
Abi, wacha kulia. Hizi ni vitu mimi nishatubu. Unaona? So wachana na hii maneno yote, tushikane pamoja.
Sasa aache kulia, aache kulia aje basi.
Unaona Abi, tushikane pamoja, tukue kitu kimoja kama family. At least Fei aweze kufanya nini? Sio ndio unajua zile vitu Fei amekufanyia. Sio unajua ile mizigo yako Fei amekubebea. Si unajua? Eh. So wacha tushikane pamoja, alafu Fei atafanya nini? Fei atapona. Mungu yuko.
Na madhe umwambie, okay, usimwambie vitu zote ulikuwa una plan.
Hizo vitu nilifanya Abigail ni kweli, lakini nilishatubu. Mungu anasema ukitubu unafanya nini?
Anakusamehe.
Ananisamea. Sasa utanichukia juu ya hiyo? Hapana. Eh?
Na sasa mbona unafanya watoto wako wanakuwa traumatized hivi?
So sasa unajua watu, mtu hufanya kitu kama hajui the repercussions. Sasa mimi nimejionea na the worst thing ni kwamba imeshika tu kwa kule mtoto wangu nimependa. Eh? So hakuna mtu anaweza taka mtoto wake akae namna hiyo. Na juu nimeona hiyo njia mahali imenifikisha, mimi nimetubu. Ile sasa kitu imebaki ni ku make sure huyu mtoto wangu amepona, na hata akishapona namwambia tu vizuri, Fei, mambo mingi mimi nimewacha. Sababu hata hizi vitu nilikuwa nafanya Fei hajui. Fei hajui ni nini nilikuwa ninafanya ndani ya
Ajielewi bado, so kumaanisha ajielewi.
wakati nilikuwa peke yangu nikifanya hizo vitu Fei hajui.
Oh.
Sababu for one thing, Fei hata from the word go aliniambianga nisifanyie Alan kitu mbaya. Fei kwangu mimi ninajua deep in me anapenda huyo Alan wake. Lakini mimi sikukuwa ninataka huyo kijana sababu nilikasirika sana na huyo kijana venye alikuja akaanza zile hizo vitu kwa amekuja kufanya zilifanya nikasikia amenitoka kwa roho yangu.
Si lakini ilikuwa ni haki yake kuulizia vitu zake mam.
Sasa hata kama ni haki yake, kuna ile njia angetumia, lakini sasa vile alinikujia na ukali mingi, sasa mimi nikafanya nini?
Njia gani?
Nikakasirika. So hizi vitu nimefanya hapa Fei hajui. Eh? Wakati atapona kabisa mimi nitamuelezea, but Fei kwa hiyo mambo mimi nilikuwa ninafanya, yeye hakuhusika. Aliniambia nisiharibu Alan. Sasa mimi nikifikiria hizo vitu nafanya zinaenda kwa Alan, unfortunately zimekuja kwa mtoto wangu. Na sasa kulingana na vile pastor aliomba jana, mimi ninaona Fei atafanya nini? Atasikia vizuri.
Atapona.
Then from there tutakaa chini na nimwambie, sasa nitafanya nini? Ishafanyika, ishafanyika. Na nimeangalia nimeona kama ni hizo nyumba.
Jora
Hiyo si nyumba, siwezi linganisha na mtoto wangu. Huyu mtoto wangu nimelea, nimesomesha na pesa mingi sana. Hata yeye mwenyewe anaweza jijengea kama ni hizo nyumba. Ataweza tafuta nini vitu na mikono yake, Mungu akimbariki. So I don't want to interfere. So mimi ile kitu nataka ni apone. Wewe naye Abigail tushikane, tufanye nini? Tumsaidie tuone vile Fei atafanya nini, Fei vile atarudi. Sawa. Kuna mambo mingi sana wewe unajua kwa hii family. Unajua mambo mingi sana. Unaweza taka Fei akae namna hiyo, atakusaidia tena.
Sasa madhe, umejua you need to be specific. Hizo ni mambo gani yenye huyo mtoto huyo Abi anajua?
Anajua
Hizo ni mambo za family, siwezi waambia. Hizo ni mambo, hakuna kitu baya sisi tumenini.
zile mbaya ama zile nzuri.
Hizo ni mambo za family. Hizo ni maneno za family. So kama utakuja
Hey,
Sasa nikuulize madhe, sasa hii kitu ikitokea Fei kuja kwa Abigail juu amenyamaza kusema hizo vitu zenye mnajua.
haitatoka, sababu mimi sitafanya hizi vitu tena. Sitafanya hizi vitu tena. Sasa huyu unamjua?
anakusalimia hapo.
Huyu unamjua Fei?
Ukaje Fei?
Unamjua?
Mambo mambo Fei.
Ona, unawajua? Unajua hao? Unawakumbuka?
Fei. Fei, si uongee. Sasa madhe, unaona vitu zenye umefanya huyu mtoto wako anaendelea.
Mimi nimewaambia mwachane na Fei. Fei atapona.
So tuende tu sisi tuende.
Sasa si tuende hata
Ninyi wachaneni na Fei.
Atapona.
Mimi nitaombea Fei.
Hata nono na Biblia.
Hata mimi ninajua Mungu, si ati sijui Mungu.
Hey, amen, amen.
Hizo vitu za kunini ndio zilifanya nikakuja kufanya nini?
So umejua we unafanya hizo vitu, madhe unafanya hizo vitu na mtoto wako hapa ndio analia.
Eh?
Unaona?
Mtoto wako ndo anaumia.
Mimi najua Fei.
Watoto wako ndio wanaumia.
Hawaumii. Hawamau.
Na madhe, sasa hizi vitu zingeendea Alan vile ulikuwa unataka ziende Alan, ungekuwa unashughulika hata.
Singeshughulika na ndio Mungu amefanya ile Mungu amefanya. Na nimewaambia mimi nimeamini neno. Na unajua nilifanya vibaya, nimetubu na Mungu amenisikia. Mtoto wangu atapona. Hata huyo hala ni mahali yako, si yako, nasikia kwa hospitali. Ufanye nini?
Alan anatoka leo. Na akitoka leo nataka nimlete hapa, umwambie kila ukweli, umwambie plot yake iko wapi.
Akuje mimi, hata akikuja mimi nimemsamehea hata zile alinifanya nikakasirika, na yeye akuje tusameheane, tukae kama zamani.
Na madhe unafikia, okay, nikuulize madhe. Nikuulize madhe. Alan akisikia ulifaa kumroga na hizo chawi zote zimerudia mtoto wako,
Nimeshika bibi mwenye ni bibi yake, alikuwa ni bibi yake,
unadhani atafikiria aje?
Hata kama vile atafikiria, hiyo si kitu ni kubwa. Ile kitu kubwa ni yeye ajue nimejua Mungu, nimerudi kwa Mungu. Si ati hata kujua nimerudi kwa Mungu. Hiyo tu ndio kitu kubwa ajue. Na ajue from hapo kuendelea mbele, mimi hakuna siku tutafanya nini?
Na unaona mtoto wako analia, amuoni?
Tutasumbuana na yeye tena.
Unaona Fei analia?
Fei analia. Fei.
anatokwa na machozi.
Fei acha kulia. Mimi hata mnafanya ninasikia vibaya. Mtu niachieni tu, mniachieni na watoto wangu nikae chini na wao. Tuzidi, mkikuja tulikuwa tunaomba. Tuzidi kuomba. Mtoto wangu atapona.
Sasa madhe, unajua wanasemanga faith without action is dead.
Si mtaona actions. Kwani ingekuwa hakuna actions singekiri jana, singekubali. Na hata saa hizi nimewaambia mwende mlete nani? Alan. Mkishamleta mimi namwambia nisamehe. Sasa kama ningekuwa sijakubali makosa yangu, ningesema mwende mumlete. Ha? Kwani hata ninyi hamuoni vile mlikuwa mnakujanga hapa ninawafanyia ni tofauti? Kwani nini ingine mnataka kuona?
Na acha niulize Alan mwenyewe uko sure atakusamea juu vitu umefanya zilikuwa mingi.
Kwangu bora nimemuomba msamaha,
Okay.
hiyo ndio kitu kubwa kwangu. Yeye kama akiona anisamehee, atanisamehe. Akiona kama hataki, akae.
Ndio.
Lakini vile mimi najua Alan, mimi najua ni kijana mzuri.
Uh-huh.
Najua tu vizuri sana yeye ni kijana mzuri. Nilimjua tu akiwa kijana mzuri, nimejua sababu ya hivyo alikuja kufanyia mtoto
So ni kumchukia tu, ulimchukia tu mara moja.
Okay,
wangu. Ndio hiyo kitu alikuja na maneno mingi, sijui mambo ya mtoto na nini na nini, ndio iliniweka chuki kwa roho yangu.
okay,
Lakini mbeleni mimi sikuwa nachukia Alan.
madhe, mi nataka hapa mbele ya hao watoto wako na mbele yetu na mbele ya Mungu udhubutu zile vitu zote zenye ulikuwa unataka kufanyia Alan, utuambie, kwa sisi hatujui.
Mliziona jana. Si mlinikuta?
Hapana, tuambie tu sisi tu, mimi kama Mama Fei nilikuwa nataka kufanyia Alan hivi na hivi na hivi. In fact nilishakwambia ulifaa kuendea Alan sijui nini Mombasa. So dhubutu tu hizo vitu zenye ulikuwa unasema unataka kufanyia.
Hata Mungu amesema, ukishatubu madhambi zako, hiyo imeisha namna hiyo. Hiyo nilitubu na nikasema hayo yote.
Sisi hatujui vitu ulikuwa una plan kuambia Alan.
Sasa hizo mambo nilifanya, hata Abigail unasikia anajua. Umesikia akisema amesikia.
Okay, Abigail mamako alikuwa na plan kufanya nini? Kama unajua? Unajua?
Hadi sijui.
Ajui.
Sasa sikiza Abigail, wewe umeambiwa mamako ameingia kwa uchawi.
Mm.
Na si nimekwambia ni ukweli na nimetubu hizo vitu.
Na ni kitu umekuwa ukijua.
Sasa kwa nini wanataka niingie detail ni kama nina glorify hiyo uchafu? Hiyo uchafu nilifanya, hiyo uchawi nilifanya, I'm not glorifying it.
So kusema ni huku
Hizo ni vitu niliwacha tangu jana na hata sitaki kushida nikikumbuka hiyo dhambi. Je, iliisha, ni tuendelee mbele. Sasa kurudia zile vitu nilisema nikafanya ni kama hiyo vitu ni vitu mzuri sana nilikuwa ninafanya. Mbona mnataka nishida nikirudia hizo vitu baya baya? Eh? Nimeona matunda yake. Eh? Sasa hiyo maneno siwezi rudia tena. Nataka kuendelea mbele na Mungu. Wachani kunirudisha Misri. Nilitoka huko Misri, sasa niko Canaan. Wachaneni na mimi. Eh? Ninyi hata sasa ndiye mtafanya mtu hata arudi kufikiria vitu kama hizo, arudi kwa dhambi. Eh? Hizo nilioga jana nikamaliza. Eh? Abigail, unasikia hizo maneno? Eh.
Sasa tutafanya nini akuwe vizuri?
Tutazidi kumwombea, alafu Sunday tutapeleka yeye church. Sawa?
umeshapata church.
Eh, siku na ile church mimi naendanga. Eh?
Kuna church ulikuwa unaenda.
Kwani mimi nimewaambia mara ngapi mimi ni wa Women's Guild?
So tuseme
Hii ni shaitani tu alikuwa amenivuruta, nimeingia kwa mambo si mzuri juu ya mali. Nimetubu mimi, nimerudi tu vile nilikuwa tangu zamani. Eh?
sasa hiyo wakati shetani alikuingilia, watu wa church walikuwa hawajui vitu unafanya juu wote wanajua sasa.
Kila mtu ashajua vile vitu zote nimekuwa nikifanya, hakuna mtu ajui. Hakuna mtu ajui. Sasa hii mambo imeenea estate mzima. Eh? Mambo imeenea estate mzima.
Lakini sisi tuna hope kabisa kabisa umechange, ndio Fei akuwe sawa, hata yetu tuone tutaongea naye, hata kama tutarudi day ya mwisho kabisa, tuombe pamoja, tufurahi.
Mimi nimechange, sirudi nyuma.
Abigail pia asichanganyikiwe kama Fei. Sasa unaona what comes around, inakwanga what goes around, tit for tat.
What goes around comes around. Unaona? Kitu ulikuwa una plan kufanyia mtoto wa mwenzio imekuja kwako.
Mtu imekuja kwako, na hii si kitu mzuri juu Fei
Na kwanza ulikuwa una okay, before tuende ulikuwa una okay. Alan akirudi, are you willing to give him back the plots and everything yako?
Mimi sina ploti na Alan. Sijui hiyo kitu mtaelewa lini. Utakuja tu kujua baadaye. Ati hakuna ploti ya Alan.
hauna plots yote na Alan, haujahusika,
Hakuna ploti ya Alan niko nayo. Hizo mgoje huyu Fei apone. Fei akishapona atawaambia.
atatuambia ukweli.
Lakini mimi sina ploti na Alan.
Na Fei asipopona juu sahii ni kama ni mwenda wazimu akisahau.
Fei atapona, na asipopona, ikifika kabisa kabisa Fei hawezi pona, mimi nitasimama kwa hiyo nafasi ya Fei. Lakini as of now juu mimi naamini Fei atapona na Fei anapona, ungoje Fei apone.
So kumaanisha unajua, lakini huwezi tuambia, Fei ndo atuambie.
Hiyo ni mambo ya mtu na nini wake. Si nimewaambia hapa mimi maneno mingi nimewachana.
Na
Sasa mgoje Fei apone mwenyewe. Eh? Nitaongea na yeye vizuri na mimi Fei unisikia. Unaona? Na hii mambo hiyo yote ataiweka nini? Ataiweka bayana kabisa. Kila mtu atakuja kujua. Lakini mali ya Alan mimi saa hii mimi haiko mikononi mwangu.
Sauna mali ya Alan yoyote ama kuna siri, is there any secret yenye unatuficha?
Ama ni kujifanya tu.
Sasa mimi kwani hamunisikii? Mngojee Fei apone. Fei akishapona basi. Yeye mwenyewe ataambia bwanake vile atamuelezea. Hivyo tu. Lakini naona hii plot hii plot mnakujanga hii plot si ya Alan. Hii plot ni ya baba ya Fei na mimi ndio tumejenga. Na nimewaambia hivyo na nimewaambia hivyo. Na baba ya Fei yeye si mtu wa kupenda na baba ya Fei hajanganyanangi. Aliongea na Alan vile waliongea. Mimi sitaingililia hiyo maneno yao. Hiyo ni yake na Alan. But hii ploti mtakuja kuamini siku moja hii ploti si ya Alan. Mimi mali za Alan na nini, Fei agonjwe ya pone, ataongea mwenyewe yeye anajua.
Fei atapona, atapona. Sasa shida ni akatae kusema yes.
Only if you trust.
Hata kataa kusema sababu hata mimi mwenyewe nitamwambia sasa mahali imefika, mimi mtu aongee ukweli na mtu arudi kwa Mungu. Na sio iko sawa?
Na iko sawa, lakini Tutakuwa tunakuja kuja bado kumwangalia.
Kujeni tu muone mnakuja kumwangalia, kujeni tu.
Yes, na wewe pia Mungu endelee kubariki, endelea kusoma word, endelea kujiona na Mungu kabisa. Utapona tu. Hata sisi tulikuwa wagonjwa na tulipona.
Kwa hivyo sasa kama wewe ulikuwa mgonjwa na ukapona, mbona uamini huyu naye atapona? Eh?
Naamini atapona, lakini roho yake mi naamini yeye pia anafaa ku
Si ulipona sababu uliamini. Sasa mimi naye, yeye ni mgonjwa, mimi namuaminia. Ni mtoto wangu, namuaminia ya kwamba atapona. Sababu hii ugonjwa mimi ndiye nimefanya amepata, nimeamini kutokana na kutubu kwangu, huyu mtoto wangu atapona. Hiyo naye nimeamini.
Okay, ni sawa.
Before tuende si tunaweza.
Na kabla hata muende, mimi nitawaambia tu ni asante. Mimi sikujua vijana wadogo kama ninyi wanaweza nirudisha kwa Mungu.
Amen.
Sikujua.
So before tuende si unaweza imba worship moja na tuombe na tuende. Unacheka bro, na tuko kwa hali yenye.
Tuombe. Juu nilisikia hata uko na nini mzuri sana. Umeitwa kwa hiyo
Niko na mwito.
Na kama mlinifanya nikawacha hizo vitu, mko na nini na uwepo ya Mungu.
So umejua madhe wanasemanga faith can even faith ya mtu inaweza toa mountain place iko na ipeleke sehemu nyingine.
So tuimbe kaa tumeshikana mkono, peleke kwingine.
Unaona? So even if you have a little faith na you trust in the Lord na useme Fei atapona katika jina la Yesu, it will be like God's will will always be done. Na ukisema
Hata hamjajua already Fei amepona. Hii tu ni ile nini kidogo kidogo, but Fei kulingana na maombi ya jana na maombi nimekuwa nikiomba na ile nimeamini, mimi najua Fei ashapona. Hii tu ni kidogo kidogo tu imebaki. She will be on her foot again, na atarudi tu vile alikuwa msichana mzuri.
Nikabaridi tu.
Mimi ndiye nilikuwa naharibu Fei. Fei si msichana mbaya.
So ni wewe ndio ulikuwa unamharibu.
so
Mimi kabisa ni mimi nilikuwa naharibu Fei. Sasa mimi nimeona ile njia nilikuwa nafuatisha huyu mtoto wangu si njia mzuri.
Oh. Wewe ndio ulimchanganya kichwa na anaongelesha Alan vibaya, anamfanya vitu zote.
Hata hiyo simulisikia ninawaambia, nilijaribu kumwambia, alijaribu kuniambia niwache kufanya hiyo vitu nimefanya. Sasa mshahara yake ndio hii. Sasa mimi ndiye naumia kwa roho. So mimi najua Fei atasikia vizuri.
so si tunaweza simama tuimbe ka worship moja and then tuombe tuende. Ama unaonaje Bosco?
Sisi tungeimba tu kaa tu tumetulia juu
Juu ya huyu sijui sasa kama anaweza nini, hebu tuombe tu hivi.
at least utashikana tu mkono, si ndio? Hii yetu tunaweka tu hapa. Tuimbe tu for one minute alafu tu pray kidogo, utatuombea kidogo alafu
Na Fei pia anafaa kuamini.
Fei hata kama haishikanishi nimemwaminia.
tuimbe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe, Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe, kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe.
ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe unayeponya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Zungumza na moyo wangu, zungumza na Na moyo wangu
Zungumza na moyo wangu, zungumza na moyo wangu.
na moyo wangu na moyo wangu.
Let's pray. God, in the name of Jesus, we come before you, Jehovah Jireh, because you're the most wonderful God, Jehovah Lord.
Thank you, God, Jehovah Father. Glory, Jehovah. Give this family unto your house, Jehovah.
Jehovah Lord, we do know that you tulikuja hapa, God, in your presence, God.
Lord, give this house in your name, Jehovah Father.
I know that, Jehovah Lord, everything is possible and everything is possible before you, Jehovah Lord.
Look at the life of Fei, his mother, the sister, Jehovah.
We put each and everything in Jehovah Lord in your hands, Jehovah Lord.
You walk with them, Jehovah Lord.
We put every situation in your hand, my God and my Father.
Because your name is a mighty name, Jehovah Father.
We thank you, Jehovah Jireh, for everything, Jehovah Lord, and we give you glory.
Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana Jehovah.
May Faye receive healing, Jehovah Lord.
Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda Jehovah.
May she receive healing, Jehovah Lord.
Kila mmoja anayekuwa na maumivu Jehova, ukamponye Jehova.
May she receive healing, Jehovah Lord. May you break every bond, Jehovah Lord, in this family, God.
Kila mmoja anayekuwa na mabaya Jehova, ukaweza ukamtibu Jehova.
May you break every chain, Jehovah Lord, in this family, Jehovah Jireh.
Kwa maana daktari anatibu na wewe Jehova, wewe ndio unayeponya Jehova.
May you break every chain, Jehovah Lord, in this family, Jehovah Lord. God and my Father, I know that you are the most wonderful Father.
Yes, Jehovah.
I know that you are the most wonderful God, Jehovah Lord. May you be with this family, Jehovah Lord, as we are leaving this place, Jehovah Lord.
Yes, yes,
We know that you are the one who is going to do everything, Jehovah Lord.
yes,
God, we trust in you and we always believe in your God. And we know that, Jehovah Lord, let your will be done, my God.
yes.
My Father and my God, be with us, Jehovah Lord, as we are living here, God. Be with us and protect this family. And this is in the name of Jesus Christ we pray and believe in.
Amen.
Amen. Unafilaje, Fei?
Unaona the power of prayer.